Ngoja leo niwasababishie adha. Bali uslub za baadhi ya watu na lifestyle yao ni maudhi kwa wengine. Sasa kama kuna watu aina hiyo, unataka kumuudhi kakukosa nini? Hajanikosa chochote, lakini furaha yangu mimi ni muudhi tu. Mwenyezi Mungu anakuambia faqad ihtamalu. Angalia neno walilolitumia, ihtamala. Jambo lolote ambalo unaambiwa umelibeba, wakati ni kitu ulikifanya, ni kitendo kilichotendwa, lakini kinarudi na tija na reaction na thamani ya kitendo, unaambiwa umebeba. Utadhani ni container, ni jabali, ni chuma, ni mzigo wowote mzito ambao kuchukuliwa lazima kuwe na bidii na juhudi maalum za kuweza kubeba. Yaani Qur'ani ina taabiri nyingine ambazo huwezi ukazikuta pahala popote pengine. Kila kilima kinapewa haki yake na kila kitendo kinapewa haki yake. Subhanallah, katika Qur'ani dhulma ni jambo kubwa mno, na katika Uislamu. Sasa ilipokuja kutaswir au kutoa image ya mtu ambaye amefanya dhulma, Qur'ani inasema khaba man hamala dhulman, yani amehasirika, amepata hasara mtu aliyebeba dhulma. Yani kaupiga taswiri ule udhalimu kama ni mzigo mkubwa umeenda kuubeba. Nikasema khaba man hamala dhulman, amehasirika aliyebeba. Hamala walam yaqul faala lianna dhulma hamlun thaqil, kwa sababu dhulma ni mzigo mzito, sasa umeubeba. Hakusema umefanya, umebeba. Sasa na hapa Mwenyezi Mungu anasema walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Hakusema faqad fa'alu. Na wale wenye kuwaudhi waumini wa kike na wa kiume bila hata ya sababu yoyote, wajue kwamba wamebeba dhulma na madhambi yaliyo wazi. Hata udhia ni dhulma, hata udhia ni mzigo, japokuwa wengi wetu tunaona kuudhi mtu ni kitu kidogo mno. Hapa Qur'ani imekichora kwamba ni mzigo mkubwa ulibeba kwa sababu ya kumuudhi mwingine. Sasa ndiyo maana nikasema la zala islamuna yubhiruna nambahiru biislamina haqiqatan, bado dini yetu ya Uislamu inatushangaza mpaka sisi wenyewe Waislamu. Kumbe Muislamu hatakiwi kumuudhi Muislamu mwenzake wa kike wala wa kiume, na sio Muislamu tu, hata akiwa sio Muislamu, mtu yoyote hutakiwi kumuudhi. Kiumbe cha Mungu hutakiwi kumuudhi, kumsababishia madhara kiumbe chochote chenye roho hutakiwi kukisababishia madhara, hata vile tulivyoruhusiwa kuvila, kuvichinja, kuvitafuna, pia tumepewa misingi yake. Siku moja Mtume amepita akamwona mtu kisha mlaza kondoo wake au mbuzi wake chini. Sasa wakati amemlaza kwa ajili ya kumchinja, huku ndo anatia makali na kukinoa kisu chake. Mtume alighadhibika kwa kitendo kile. Anaghadhibika nini Mtume? Kwani yule si anachinja ka halali kichinjwa chake? The way alivyokuwa anamtreat kichinjwa kile, namna alivyokuwa anafanya, Mtume hakukubaliana naye.
Akawa mkali, akamuuliza aturidu an tumitaha marratain, we unataka kumuua mara mbili huyo mnyama, yumsababishia yani kifo mara mbili. Kwa nini? Anasema kwanza lile jambo la kumkamata ukamlaza kwa ajili ya ushamlaza pale, au ukimlaza kama ni kuku, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, utaona anafurukuta, kwa sababu umeshaona. Usidhani kwamba hajui kwamba sasa hatari inamnyemelea tayari, ile ni moja, ushamlaza sawa. Sasa na hiyo kunoa kisu sasa na huku ushamlaza. Yaani Mtume nitaka kumwambia kwa nini kwanza usiende ukanoa kisu chako, ukishakuwa sasa uko tayari kumchinja, sasa ndio ukaja ukamlaza. Sasa umemlaza hapo hapo, alafu ndo na huku unashughulika na mengine. Hicho ndicho kilichomkera mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Angalia Uislamu wetu, pamoja na kwamba umepewa idhini, kichinjwa ni chako, kula, lakini pia zile principle na njia za kuchinja unaambiwa hapa unakosea. Aturidu an tumitaha marratain, mtaka kumuua mara mbili? Sio ungetia makali kisu chako kabla hujamlaza ndo ukaja ukamlaza. Sasa umemlaza huku unapiga mateke, unarusha, unafurukuta huku huku na kuna wengine majasiri wanaambia leo unakwenda kuliwa supu, anamuonyesha mbele yake kile kisu kinavyo metameta. Ulikuwa unaringa wewe, hao wanasikia na wao na wanalia pia, japo machozi huyaoni. Allah subhanahu wa ta'ala amemuadhibu mwanamke kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Sikilize nasi ya hadithi, Mtume anasema dakhalat imra'atun nara fi hirra habasatha, yupo mwanamke alitiwa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtia motoni mwanamke huyu. Kwa nini? Anasema fi hirra, kilichomsababishia kwenda kuchomwa ni paka, na wengi wetu tuna paka nyumbani. Alifanya nini ya Rasulullah kwenye paka huyu? Anasema habasatha, alimfunga paka, akamfunga akawa anamtesa yule paka, akakaa na njaa, anazunguka huku na kule, anataka kujinasua hawezi, yuko kifungoni. La hiya at'amatha wala tarakatha taakulu min hashashi al-ard, kumlisha hakumlisha wala hakumwacha huri, akaenda akajitafutia na kula mwenyewe. Hiki kilisababisha kuwa kitendo kilichomtupa motoni paka. Sasa umeona kuna Uislamu wa Waislamu na kuna Uislamu ulio vitabuni. Unawezekana Uislamu waliokuwa nao Waislamu ukakushangaza kwamba hapana, ukaanza kujiambia kweli hii ni dini sahihi kwa vitendo hivi. Lakini sasa dalili kubwa sio yeye, dalili kubwa nenda katika vitabu vilivyomwambia kuwa Muislamu wa aina moja, mbili, tatu. Hadithi tuliyoizungumza, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika aya ya Suratul Ahzab imekuja hadithi nyingi zenye mfano maudhui kama hayo. Mimi nipeni ruksa nizungumze hadithi tatu tu zilizo sahihi zinazoonyesha kwamba Uislamu wetu haupendi watu kuwasababishia watu wengine madhara ya aina yoyote. Ndio Uislamu safi. Mmoja katika hizi hadithi ni hadithi sahihi aliyoipokea Imam Muslim, anasema man ahabba, mtu yoyote atakayependa, an yuzahzaha ani nari, aepushwe na moto, wa an yudkhala aljanna, na aingizwe peponi. Waislamu, hakuna Muislamu yoyote asiyependa mambo mawili haya.
Na ndio maana aya za Qur'an katika suratu Ali Imran inasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Aya zinaendelea, kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Kila mtu atakufa, atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi, huyo ndo alofaulu. Allahumma ja'alna minhum ya Rab. Kufaulu kumbe ni kwenda peponi tu na kuepushwa na moto. Sasa Mtume anasema man ahabba an yuzahzaha 'anil nari wa yudkhala aljannata faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kuna sharti mbili tu za wewe kuepushwa na moto, eh? Kwa mujibu wa hadithi hii ya Bwana Mtume sahihi, ukitaka kuepushwa na moto na ukapelekwa peponi, kwanza hakikisha unakufa unamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Ya kwanza, albandu alawwal, shartu alawwal, faltatihi maniyatuhu. Maniya ni mauti, kikujie kifo chako, wa anta tu'minu billahi wal yawmil akhir, unamwamini Allah na siku ya mwisho. Sasa imani ina vikorombwezo vyake na matawi yake na mambo yake na tadaiyati zake. Jambo la pili, waliyati ila nnasi ma yuhibbu an yuta ilaihi, na awafanyie watu yale ambayo yeye anapenda kufanyiwa. Man minna yastati'u dhalik, ni wangapi katika sisi tunaliweza hili la mwisho? Iman billahi wal yawmil akhir, hili lako, lakini al-amalu al-mutaaddi alladhi yamurru minka ila al-akharin wa yantafi'u bihi al-akharun, hapa ndo kuna kazi. Siku zote kitu ambacho kinapita beyond katika laini yako wewe ni jambo zito, yani kitu chenye manufaa zaidi ya, sio manufaa yako tu, kwa wengine zaidi, hicho kitu ni kizito, manufaa yake yanapita baada ya wewe na kwa wengine, kwa wengine. Hilo jambo ni zito. Kila mmoja anapenda mazuri yawe yake. Je, mazuri hayo kuyapendelea yawe ya mwingine? Hapo ndo kuna kazi. Na ndio maana kuna magonjwa yanaitwa hasad, chuki, choyo, mafundo, kijicho. Yote haya yamo ndani ya moyo. Ishu kubwa, kwa nini yeye? Kwa nini mi ukinitizama mi sura yangu nzuri kuliko yake, mimi kabila langu kubwa kuliko lake, mimi familia yangu kubwa kuliko yake, mimi umbo langu kubwa kuliko lake, mimi ni mtu wa mjini kuliko yeye mtu wa shamba, mimi kisiwa changu hiki kuliko yeye mtu wa kisiwa cha pili. Yani kuna watu wanajaji hivi vitu. Sasa kwa nini mimi lile sina mimi kapataje yeye? Ilibidi vipi yeye apate yeye? Anapataje yeye mimi sina? Yani kila kitu kizuri wewe unaona ilikuwa haki yako wewe na sio haki ya mtu yote mwingine. Na kama unapewa maamuzi, unaipoka, unaichukua, inakuwa yako na yule asiwe na chochote. Ndo hasad. Ndo Mwarabu anasema kulli man bata li hasidan atadri ala man asata al-adab asata ala Allahi fi khalqihi liannaka lam tarda lima wahab.
Mwambie hasidi, unajua umemkosea nani adabu? Umemkosea Allah. Hasidi, umemkosea Allah adabu, kwa sababu lam tardha lima wahab, hukuridhika na kile alichotoa Mwenyezi Mungu kumpa yule, unasema ulistahiki wewe. Unamkosea Mungu adabu, unamfundisha Mungu kwamba hujui kugawa, ulipaswa kumpa yule na mimi, lakini sio yule na yule. Ndio mahasidi walivyokosa adabu mbele ya nani? Ya Allah. Muache Mwenyezi Mungu afanye mwenyewe anavyotaka. Hadithi hiyo ya kwanza. Hadithi yetu ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri anasema alisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyyakum waljulusa fi turuqat. Sasa hapa kuna madhara mengine ambayo huwa yanasababishwa na watu wengi na wasioyajua, lakini niruhusu kidogo niisome hadithi nyingine kabla ya hii, alafu nitarudi hapo. Mtume anasema ittaqul la'inaini, ogopeni sana mambo mawili yenye kusababisha laana kwa mfanyaji. Yani kuna vitu viwili ukivifanya unalaaniwa. Faqalu ya Rasulallahi wa man la'inani, ni yepi hayo mambo mawili yenye kumsababishia mtu laana? Yani akilifanya hilo jambo analaaniwa na Allah mtu, au analaaniwa na watu. Na ukilaaniwa na watu ndio utalaaniwa na Allah, kwa sababu ndimi za watu zitasababisha wewe kuteremshiwa malaana. Mambo mawili. Wakamuuliza, ya Rasulullah, ni mambo gani hayo yanayosababisha laana kwa watu na watu wanayafanya? Akasema, alladhi yatakhalla fi tariqi nnasi au dhillihim, mtu anayekwenda akafanya haja iwe ndogo au kubwa katika njia wanayopita watu au katika kivuli wanachokitumia watu wakakaa. Angalia, Uislamu unakufundisha mpaka usiende ukawaharibia watu mazingira katika njia yao wanaopita. Ni wangapi katika sisi tumeshatoa nafsi zetu tukakojoa pahala ambapo unaona kuna bench watu wenyewe huwa wanakaa, au kuna kikao chochote kile ambacho cha aina yoyote kile, ukasema leo nawapata hapa, wakija leo wakikaa hapa watakoga. Au ukafanya haja kubwa pale ambapo unaona ni munazahatu wa watu, unaiona garden fulani, pale bwana, najua kuna watu fulani wanakaa pale, basi leo usiku mimi naenda kuporomosha vitu pale, nione kama watakuja kukaa tena. Alafu ukitoka pale unakwenda umefanya jambo kweli kweli. Sasa bwana huyu kiumbe huyu, huyu bwana huyu kiboko yao. Unafurahi, watu wamekusifu kwamba umeenda kunya pahali ambapo watu wamepumzika wenyewe na familia zao, wanakuja pale kupumzika. Alafu wewe una jina kubwa pengine la mmoja katika mitume waliokuja kutangaza Uislamu, unasema huo ndio Uislamu. Hapana ndugu zangu, Uislamu sio kuja hapa msikitini tukaswali tu. Uislamu ni the way tunaishi na watu kule, na wale ambao sio Waislamu hasa. Angalia tena, ili Uislamu wako uwe unakwenda sambamba na maneno unayoyazungumza. Angalia alfadh alhadith wa kalimatuha tayyiba, angalia maneno yake yanasemaje? Ittaqul la'inaini qalu wa man la'inani ya rasul Allah qala alladhi yatakhalla fi tariqi nnasi, lam yaqul fi tariqi almu'minin, mwenye kufanya haja kubwa katika njia ya watu, watu sio Waislamu, sio njia ya Waislamu, kwa sababu njia hizi hawapiti Waislamu tu, wanapita wote. Tariqi nnas, wawe Waislamu wawe si Waislamu, ni tariqu nnas, ni njia ya watu ile. Wewe umeenda kufanya haja pale. Au dhillihim, au katika vivuli vyao. Watu wanahitaji sana vivuli, hususan katika kipindi kama hichi. Utaona waenda walikoenda, unaona wote wanakimbilia kwenye mti wenye kivuli.
Pale wakifika harufu, jamaa kisha kuja kumwaga petroli yake pale na mambo mengine, alafu anajisifu leo pale, nakwambia hakai mtu pale, nimefanya shughuli mimi jana pale. Kumbe unalaaniwa. Na wanaopita wale wanasema, nani huyu maluni alofanya haya? Maluni gani huyu? Ndio maana Mtume akasema allainani, vitu vyenye kusababishia wewe laana, kwa sababu kila atakayesema, atakayevuta harufu mbaya pale au kuona kile kitu kilichowekwa pale atakulani. Wewe unatarajia nini? Kwamba jamani, leo njoni tumeletewa birthday cake hapa, alhamdulillah, Mungu amweke waliofanya wakuombee dua. Yani unataka kwenye kivuli, kwenye maskani yetu, kwenye garden yetu, kwenye mtaa wetu, kwenye njia, katikati ya barabara, leo tumeletewa mambo makubwa mazuri bwana, alhamdulillah, Mungu amzidishie. Na wakisema hivyo, maana yake ni kinyume chake, wanakulani tu bado hao. Hilo moja. Hadithi ya mwisho, ili nisichukue nafasi refu khutba yetu ya leo, ni hadithi niliyoitanguliza ya aljulusu fi turuqat. Usiwasababishie watu udhia aina hiyo katika njia, katika vivuli, katika sehemu zao za kukaa, katika viwanja vyao vya mpira, katika nini, sehemu mbalimbali, pahala popote, munazahati. Mtume aliwakataza watu wasikae barabarani, wasikae njiani, kama vile tunavyofanya. Tunaona barabara hii inapita huku pembeni pembeni kuna mabenchi ya watu wengine wanakunywa kahawa, wengine wanashona viatu, wengine wana biashara zao wamepanga pembezoni. Hiyo ndo njiani na kukaa majiani, pahala wanapopita wengi. Mtume kakataza, anasema iyakum, yani baidu, ibtaidu, jihifadhini, jikingeni, jiepusheni, waljulusu fi turuqat, na kukaa katika njia hizi. Je, inawezekana tufunge hizi maskani zetu na vikao vyetu? Ni ngumu. Na hata masahaba wakaambia Rasulullah, hiya majalisuna ma lana minhu bud natahaddathu fiha. Rasulullah, hivi vikao vyetu hivi wallahi ni muhimu sana. Hizi maskani zetu hizi, unaona tumeweka mabenchi, tunakunywa kahawa, ni muhimu sana, natahaddathu fiha. Tena ingine, unajua mtu umeshakaa nyumbani, umeshachoka, ule moto kule nyumbani wa wake zetu umewaka mpaka unaona kuuzima, ni kuja pale ukaanza tena kusema umeliona lile goli la jana na hivi na hivi na mambo mengine. Malana minha, hatuna budi kuja kukata yale ya nyumbani tukaja tukayazima zima na kuyazimua zimua kidogo katika turukati kama hizi. Hatuna budi ya Rasulullah, tunaongea mengi huku. Mtume akasema fa idha abaitum, kama mnakataa, illa almajlis au illa aljulusa fihi, fa idha abaitum illa almajlisa fihi au illa aljulusa fiha fa'atu tariqa haqqahu, kama mnakataa mnang'ang'ania lazima mkae kwenye hizo njia, basi ziko haki zake lazima mzitekeleze mkikaa katika njia. Leo unaambiwa njia ina haki zake. Sasa Mtume anakuambia, qalu wama haquha ya Rasulullah, turuqati ina haki zake, tueleze haki za njia ya Rasulullah. Akasema mambo matano. Mtume anakuruhusu kaa njiani, lakini usisahau kuipa haki yake hiyo njia, na haki yake ni mambo matano. La kwanza akasema raddu salam. Ukipita hapo watu wakikuamkia salamu alaikum, unatakiwa urudishe salamu. Sijaona mji una salamu nyingi kama Unguja, umefuata nini hapo? Maana hapa nimeitikia salamu mpaka sasa hivi shingo inaniuma. Alokutuma uje hapo ukae nani? Sisi tumeambiwa ala man taarif wa man lam taarif, wape salamu unaowajua na usiowajua, tukikuona tu tutakupa salamu. Nimesema basi bwana pita hapa. Mtume anakuambia haki ya njiani, maadamu umejileta umekaa hapo, raddu salam, rudisha salamu ya kwanza.
Ghaddu albasar, haki ya pili, fumba jicho. Fumba jicho, kwa sababu njiani kutapita baadhi ya mambo ambayo kwako wewe ni mtihani kuyatizama. Kwa hiyo ukishaona kwamba hayo yanapita, fumba sasa jicho. Na hii ni haki moja nzito ngumu, hususan kwa vijana. Wazee wanaweza wakasema, ah, mimi sasa hivi hata meno yenyewe ya kutafuna sina tena, kwa hiyo siku zangu za kuondoka ni zikaribu kuliko zilizopita. Lakini vijana ndo wataalikana hasa, na anaweza akampiga mwenzake kisugudi kwa maana kwamba unanizinga, sioni uzuri. Ghadhul basari, kufumba jicho baada ya kutoa ya kurudisha salamu. Maana kutoa salamu ni sunna, lakini kurudisha ni wajibu. Maadamu amekwambia salamu alaikum, ukikaa kimya sasa unapata dhambi, kwa sababu ni wajibu wako kurudisha salamu. Ghadhul basar ni kufumba jicho, usiangalie maasiya yasiyofaa yanayopita. Wama aktharaha, na ni mengi kiasi gani huwa yanapita. La tatu, twende haraka haraka, kaful adha, kaful adha, kuzuia yaliyo ya maudhi. Tunarudi kule kule katika maudhi. Sasa uko pale likatokea lolote la maudhi, ondoa, zuia. Sasa lolote, hata ukaona kwamba kuna mwiba njia, unaona huu hapa hawauoni wapita njia, basi uondoe wewe. Sasa si kazi yangu mimi, mmeniandika kazi ya kukusafishieni barabara. Uislamu unakwambia adha, ule udhia uondoa na uzuia pia, ukiuona unakuja na vitu vinginevyo. Kaful adha. Matatu hayo. Ya mwisho, amr bil ma'ruf, kuamrisha watu mema mazuri. Ya mwisho, nahyi anil munkar, kukataza watu mabaya. Kama unaweza kuzifanya na kuzihifadhi hizi haki tano, weka. Uweze nini, kajifungie kwako. Umekaa nje bwana, hivi moja mbili mzigo. Mwambie ndugu yangu, wewe Muislamu gani? Wewe umekuwa lini shekhe wewe? Kama huyawezi hayo matusi hayo, ondoka. Kwa sababu amru bil ma'ruf nahyi anil munkar, kuamrisha mema. Sasa baadamu mko njiani, amrisha watu mazuri, kataza watu mabaya. Hizi ni huquq. Muda umekwenda sana, lakini kwa sababu mada hii umuhimu wake ni mkubwa, naomba nimalizie na hadithi moja ya mwisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya kukataza alisema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yubala ala alma'i rakid. Mtume alikataza mtu asikojoe, asifanye haja ndogo katika maji yaliyotuama. Moja katika jambo la madhara na kusababisha maradhi na majanga makubwa makubwa ni uchafu. Na moja katika kitu chenye kupeleka uchafu, watoto mitaani huwa wanacheza hasa katika vidimbwi. Kwa hiyo ukiona maji yametulia pahala, usiseme hapa ndo pahala pazuri pa kumimina haja yako. Anasema Mtume amekataza watu wasikojoe katika maji yaliyotuama. Arrakid almau alladhi la yajri. Zote hizi ni aina ya wewe kufungwa usisababishe madhara kwa watu.